Ndikilo ametoa agizo hilo wakati wa ziara yake ya kikazi ya siku moja wilayani Kibaha kwa ajili ya kuweka mawe ya msingi na kutembelea ujenzi wa kiwanda hicho pamoja na kiwanda cha China Boda kinachotarajia kutengeneza betri za magari. Aidha, kiwanda hicho kinachotarajia kutengeneza chanjo dhidi ya magonjwa ya mifugo kitakuwa mkombozi, kwani mifugo mingi imekuwa ikishambuliwa na magonjwa mbalimbali.
Sema nondo sio kiberiti au sio sindano unaweza kuiweka mfukoni. Ina maana zile si tani 4, ina maana gari imekuja, imefunga breki, imezima taa, imeanza kupakia, kuna matingo wamepakia, wakafunga gari ile, wakarudi reverse wakatoka, na hapa kuna walinzi. Na mimi maelekezo yangu ambayo nadhani tumekubaliana pia na DC hapa, hii kampuni ya ulinzi iliyoko sasa hivi hapa isitishe shughuli mara moja, wekeni Suma JKT. Bwana huyu ina maana ameshindwa, kama nondo tani 4 zimeibiwa ina maana ameshindwa kazi, akae pembeni, waje Suma JKT wapewe maelekezo moja mbili. Na wao wakiambiwa waelezwe kabisa kinapotea kitu ina maana mnalipa. Ona hii kesi kama iko mahakamani muipursue ili hawa watu walipe. Lakini pia niliombe sana jeshi la polisi mfuatilie hii kitu. Haiwezekani mtu aje hapa tani 4.5 zizi, yani ziondoke alafu hamna maelezo hayo. Ni lazima kuna ushirikiano mkubwa sana hapa ndani, walinzi wenyewe na wengine wote walioko hapa.
Wa wilaya ya Kibaha Shunta Mshama ameomba Shirika la Maendeleo ya Taifa NDC kuangalia wale wote waliochukua maeneo eneo la NDC waendeleze maeneo yao ili mji uweze kupangwa.
Naomba, tuko katika harakati za kujenga mji. Sisi Kibaha hatuna, ni kwa sababu wale wote tuliowapa maeneo hawajayatumia kama inavyotakiwa. Mara nyingi watu hata katika mji badala ya kujenga maeneo tuliyowapa wamejenga kwao au wamejenga Dodoma, Tabora, nini, wanatuachia vichaka. Sisi tulikuwa tumesema mwaka huu, na tuliomba hata kwa waziri mkuu, mwaka huu eneo lolote ambalo litakuwa kuendelezwa lirudishwe, sisi tuweze kutafuta watu wa kwenda. Kwa hiyo tungewaomba tu kwa ajili ya kupendezesha mji na kuwa na mji, basi hizo sehemu ambazo watu mmewapatia tuwaombe, kama hawezi kutumia wafutie, wapelewe watu wengine. Sheria ipo nyuma ya watu.
Kwa upande wake, mratibu wa mradi wa ujenzi wa kiwanda cha Esther Biosciences Africa Limited Tina Sokoine anaelezea dawa zinazotumika kabla hawajaanza uzalishaji zinatoka nje ya nchi. Naye mkurugenzi wa viwanda mama Shirika la Maendeleo ya Taifa NDC Lamson Mwilangali anaelezea miundombinu ya eneo hilo la NDC.
Kwa Wizara ya Mifugo, wao wanaangalia maeneo gani yana uhitaji, wanazipeleka chanjo hizo. Na tuliwaambia kama watakuwa na uhitaji mwingine wanatueleza, tutaweza kuchangia, kwa sababu walikuwa wametuuliza kama tunaposubiri, je, tukiwa na uhitaji wa chanjo tunapata wapi? Wao wanapata kutoka kwenye viwanda vyetu vya Nepal na India.
Na hii ilikuwa ni internal infrastructure ambayo ni roads ndio zinazopita ndani plus power na pamoja na sehemu ya maji, yote yanafaa kushughulikia. Kama barabara kwa huwa sasa hivi some of the areas wameshaanza, na hii hapa yote kwa ndani hapa nayo itakuwa inachukulia kuwezesha kiwanda iweze ku access hiyo area iliyokuwepo, na zingine kwenye viwanda sehemu nyingine tunaona zimeshaanza kupasuliwa pasuliwa, kwa sababu that's our goal to make sure the internal roads zote zimo pale. Na hiyo ya power also we're working on that one, tuwe na power stations ambayo itakuwa ni supply power within the
Nikiripoti kutoka wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani, Monica Msomba, KrealTV Online.